Watu 19 wamefariki katika ajali baada ya lori lenye namba za usajili T388 CAA kufeli breki na kugonga magari mawili ikiwemo ya abiria. Ajali hiyo iliyotokea katika mteremko wa Senjele, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe. Dr. Helen Kayanga, mganga mkuu wa Songwe, akithibitisha.
Kimsingi hapa hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Songwe tumepokea miili 17 ya waliofariki katika ajali hiyo, lakini tumefuatilia pia katika hospitali ya Ifisi iliyopo Mbeya vijijini, pia kuna majeruhi wawili waliopelekwa kule na wao wamefariki. Kwa hiyo jumla ya waliofariki katika ajali hii ni 19. Miili 17 imehifadhiwa kwenye hospitali hii ya Vwawa iliyopo Mbozi na miili miwili imehifadhiwa katika hospitali ya Ifisi iliyopo Mbeya vijijini. Hatukuweza kupokea majeruhi hapa. Kwa hiyo waliohusika katika ajali hile kwa bahati mbaya wote wamefariki.
Imepitisha sheria ndogo ya kudhibiti uuzaji na unywaji wa pombe za kienyeji pasipo muda rasmi kutokana na kukithiri kwa vitendo hivyo wilayani humo.
Akizungumza kupitishwa kwa sheria hiyo katika kijiji cha Mbomai, mkuu wa wilaya ya Rombo Agnes Hokororo amesema sheria hiyo itatumika katika vijiji vyote vya wilaya hiyo, ambapo mtuhumiwa atalazimika kupata kifungo cha miezi 6 pamoja na faini ya shilingi 50,000. Sauda Shimbo anaripoti zaidi.
Wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro inatajwa kuongoza kwa wakazi wake kunywa pombe kulikopitiliza, jambo linalochangia uwepo wa matukio ya uhalifu, ukatili na mkwamo wa shughuli za maendeleo. Hatua hiyo imesababisha uongozi wa wilaya hiyo kutunga na kupitisha sheria ndogo ya kudhibiti uuzwaji wa pombe za kienyeji saa za kazi, ili wananchi washiriki katika shughuli za maendeleo.
Mchakato mzima wa sheria ulizingatia sheria za serikali za mitaa na sheria ya pombe. Sheria za serikali za mitaa tulizingatia sana kuangalia viwango vya hasa kwenye adhabu, ambapo kimsingi adhabu haitakiwi kuzidi miezi 6 kama unampeleka jela, au kama ni faini haitakiwi kuzidi 50,000.
Baadhi ya wananchi na watoto wilayani humo wamepongeza serikali kwa kuanzisha sheria hiyo, wakisema itasaidia baadhi ya wazazi kutimiza majukumu yao kwa familia zao.
Serikali itusaidie kwa upande wa hizo sheria ili itusaidie, yani vijana wengi waweze kufanya kazi. Hizo sheria zifuate, yani sheria ifuatiliwe kwa umakini, na pia rushwa ndio inafanya kwamba pombe zinaendelea kupikwa kwenye mitaa yetu, kwenye kijiji chetu. Sheria tu ifuate mkondo wake kama kawaida.
Kwanza tukitoka shule chakula tunakosa cha nyumbani. Pili, tunavyotoka shule tunakuta wazazi wamelewa, wanaanza kupiga kelele. Mbona mama leo nimejifunza hapa, hataki hata kusikia, anatupa vitabu huko. Anasema mtajua wenyewe, mimi nimewapeleka tu shule huko msome.
Wengi sasa hivi wamefungua vilabu nyumbani, na ndio hii imeharibu nidhamu ya watoto. Watoto wanasikia matusi, watoto wanaona vitendo vya ajabu vikifanyika huko nyumbani.
Akizindua sheria hiyo, mkuu wa wilaya ya Rombo Agnes Hokororo amewanyoshea kidole baadhi ya watendaji wa serikali kwa kujihusisha katika kushirikiana na watengenezaji wa pombe za kienyeji.
Na sasa ili tuonekane, na ili pia watu wasiseme kwamba mahakama, unajua saa nyingine twanga tu miezi 6 akirudi amejifunza, akirudi ile mitambo ataikuta kwanza mitambo tunakuwa tunaichukua, na kule mkiichukua tunaiteketeza. Muhakikishe mnasimamia utekelezaji wa sheria, wala msisubiri. Kama mnaona viongozi wenu huko ni walevi na hawawezi, nyinyi sasa mlioajiriwa ndio mtapaswa kuhakikisha mnafuatilia kwa karibu, kwa sababu hiyo habari ya kuleana itaendelea kuwepo kwenye maeneo, kwa sababu wenyewe ni walevi.
Wazazi wale wa pombe, malezi wamesahau.
Nikiripoti kutoka wilayani Rombo, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.
Naam, mtazamaji, hayo ndio ya huko Rombo. Flora. Rombo sasa ni miezi 6 ndani, 50,000 ndio narudi tena nyumbani.
Nguvu kazi inapotea. Ni afadhali kuwe na sheria ndogo kama hizo, kwa sababu mtu anaamka asubuhi, mwingine amekwisha lewa tayari, au ile asubuhi anaamka anawahi kilabuni, baadaye aende kwanza shambani, au kama ana shughuli nyingine afanye, ndipo shughuli nyingine za unywaji zije baadaye.
Mtoto anasema anarejea kutoka shule, anatupiwa madaftari.
Hakuna chakula, anatupiwa. Ana.
Kazi kweli kweli. Mtazamaji, tuendelea na taarifa yetu ya habari na sasa ni jijini Arusha. Naibu Waziri wa Mifugo Abdallah Ulega amesema serikali inafanya juhudi kukabiliana na uingizaji maziwa kutoka nje ya nchi ili kulinda viwanda vya ndani.
Akizungumza jijini Arusha wakati wa mkutano wa wadau wa utalii uliojumuisha na wadau mbalimbali na kuhusisha mawaziri 9, Naibu Waziri Ulega amesema changamoto hiyo imeanza kupungua kutokana na juhudi za serikali kudhibiti bidhaa hiyo kuingizwa nchini. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Wafanya biashara wa madini, utalii, mifugo na wadau wa uwekezaji kutoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha wakikutana kuangalia namna ya kupambana na vikwazo vya biashara ili vipatiwe majawabu. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema lengo la mkutano huo ni kupata majawabu ya changamoto za wafanyabiashara kutoka kwa wataalamu.
Miaka yote tumekuwa tunafanya makosa. Tunapokea changamoto za wadau hawa mara baada ya vikao vya bajeti kukamilika. Kwa hiyo unajikuta vikao vikiisha mwezi wa 6, ukianza utekelezaji wa bajeti mwezi wa 7, ndio tunaanza kupokea changamoto na kero za wafanyabiashara wengi sana.
Baadhi ya wafanyabiashara wa madini wamedai kuwa wanakabiliwa na changamoto ya kulipia leseni kwa kutumia fedha za kigeni, huku wafanyabiashara wa utalii wakiomba serikali kuweka utaratibu wa kujumuisha kodi zote badala ya kutozwa moja moja.
Ambayo leseni hiyo tumekuwa tukikata kwa dola, kitu ambacho kimekuwa kikituumiza na kutusononesha sana.
Regulatory zimebadilika sasa kuwa tax collector. That's the main problem.
Ukawadia wasaa wa baadhi ya mawaziri na manaibu waziri kujibu hoja hizo, ambapo naibu waziri wa mifugo Abdallah Ulega amesema anakabiliwa na changamoto ya uingizaji maziwa toka nje ya nchi.
Kuna uingizaji mkubwa sana wa maziwa kutoka nje ya nchi kuingia Tanzania yasiyolipiwa ushuru.
Kwa upande wa masuala ya mazingira katika biashara, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano January Makamba amewataka wafanyabiashara kuzingatia sheria za mazingira hasa viwandani, huku waziri wa uwekezaji ofisi ya waziri mkuu Angellah Kairuki akisema wataendelea kuzifanyia kazi changamoto za uwekezaji, na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akiwataka kuwasilisha mapendekezo ya kodi.
Biashara zetu hizi zinahitaji uendelevu na haziwezi kuwa endelevu bila hifadhi ya mazingira.
Kuhakikisha kwamba tunaboresha utoaji wa huduma na kuondoa urasimu kwa 100%.
Kama ni chombo cha serikali ambacho kinakuja kudai tozo, ada, kodi ya aina yoyote bila risiti ni marufuku, msilipe, alafu tutapambana nao.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Idadi ya viumbe wa baharini walio hatarini kutoweka aina ya kasa huko visiwani Zanzibar inaongezeka baada ya serikali kuelimisha wakazi wa visiwa hivyo kuwalinda kwa kutowageuza chakula pamoja na kuongezeka kwa vikundi vinavyolea kasa kuanzia mayai hadi umri wa mwaka mmoja.
Kituo cha kulea kasa cha Mnarani kilichopo Nungwi kisiwani Unguja ni moja ya vikundi vinavyowalea kasa visiwani humo na wamewaachia huru kasa zaidi ya 150 kuanza maisha mapya baharini. Mwandishi wetu Fatma Matulanga ana taarifa ifuatayo.
Kikundi cha Mnarani Aquarium huanza kutafuta mayai ya kasa kwenye fukwe, kisha huyahifadhi na baadaye vifaranga hutotolewa. Wakifikisha umri wa mwaka mmoja hupelekwa baharini. Pondo Ali Hamadi ni msemaji wa kikundi, amesema lengo ni kuhakikisha viumbe hawa baharini wanaongezeka ili kuulinda mfumo wa biolojia ya bahari, kulinda mazingira ya bahari na pia ni kivutio cha utalii.
Kila mwaka huwa tunarejesha kasa kati ya 100 hadi 150 kwa miaka mingine. Na kwa kweli tunavyohisi sisi ni kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa sababu tunasaidia uwepo wa viumbe kuzuia kutoweka.
Naibu Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Dr. Makame Ali Ussi akazungumzia hali halisi ya uwepo wa kasa visiwani Zanzibar.
Hali ya uhifadhi kwa kweli inaongezeka, na kadri tunavyowahamasisha warejeshe viumbe hawa baharini, basi ndivyo hivyo ambavyo vikundi vingine vinajitokeza kutaka kufuga kasa hawa.
Watalii mbalimbali wamejitokeza katika pwani ya Kendwa kushuhudia zoezi la kuachia huru kasa wadogo waweze kuanza maisha mapya, na hapa wanasubiri kwa hamu kuanza kushiriki zoezi hili. Safari ya kuelekea kwenye kina kirefu cha maji kuwaachia huru kasa wakubwa. Takriban boti 10 zimefika katika eneo hili la milango ya Mnarani kufanya shughuli ya kuachia huru kasa. Katika kila boti kuna baadhi ya kasa wamewaachia, jumla ya kasa 150 wameachiwa huru leo kuanza maisha mapya ya kiumbe wa baharini. Mimi ni Fatma Matulanga, TBC, Nungwi, Zanzibar.
Asante sana Fatuma Matulanga kutoka huko Nungwi, Zanzibar. Naam, mtazamaji TBC, tuko katika msimu wa mwanamke shupavu. Na bila maneno mengi, leo mwanamke shupavu anatoka mkoani Tabora,